Tunaambiwa ama tunafunzwa na kanisa ya kwamba kabla ya Simoni Petro kukutana na mauti yake, aliyekuwa wa kwanza kutoa ushuhuda wa uhusiano uliopo kati yake na Yesu Kristo alikuwa ni mke wa Petro, kwa sababu Petro alishuhudia akimtazama mke wake akiongozwa kwenda kuuawa kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo kwake Yesu Kristo. Niambie wewe, ulikuwa umeoa, ulikuwa na mke, na unamuona mke wako ameshikwa pamoja na wengine wanaelekezwa katika maafa, ungesikiaje ama utasikiaje? Hivyo tuna watu ambao tunaita the unsung saints, but we shall never read them from the books. Lakini padri mmoja ambaye anafahamika kama Father Geoffrey Plant, akitafuta kati ya picha ambazo zipo, alipata picha moja ya Mtakatifu Petro na mke wake wamepigwa ama wamechorwa kama dhihirisho ya watu ambao waliweza kumkiri na kusimama imara, kuuawa kwa sababu ya imani waliokuwa nayo kwa Yesu Kristo. Umeona mama mzazi amenyanyuliwa katika usingizi wa kifo kutokana na homa hii ambayo ilikuwa imemlemea. Na ndio ndugu zangu, ni lazima tujue ni homa zipi ambazo zinatutia katika usingizi wa kifo, hivi kwamba ni lazima Yesu aweze kutamka hili neno kwa Kigiriki linalofahamika kama egeiro, rise up, simama. Tunahitaji kutolewa katika hiyo homa inayokuwa kizungumkuti katika maisha yetu ya imani. Nini hicho kinatuzuia tusiweze kumshuhudia Yesu kwa njia inayofaa? Hiyo ndiyo inayolinganishwa na homa hii ambayo imetukalia katika maisha, kukufanya wewe na mimi kuendelea kudorora katika imani hii na kukosa mizizi ya kutosha kudhihirisha kukomaa kwetu katika imani na uaminifu ambao tunapaswa kuelekeza kwake Yesu Kristo. Na ndio tunaambiwa kwamba jioni ilipowadia, jua limetua, siku ya Sabato imepita, walimletea wagonjwa wote na waliopagawa na pepo wabaya. Mji mzima walikusanyika mlangoni pake. Mji mzima, niambie, nafasi ilikuwa imebaki ndani? Kama mji mzima umekusanyika pale, hata kama una imani, imani yako itaweza kuzinduliwa upya unaposhuhudia ni matendo ya namna gani yanayotendeka pale kwenye hiyo nyumba, hivi kwamba waja na mtu ambaye amepagawa kwa pepo, ambao tunasema huyu ni mtu ambaye hata anapaswa kuogopewa. Mnakumbuka yule mtu ambaye kwa sababu ya pepo wengi ambao walikuwa wamemjaa, hata alikuwa anaishi makaburini, na watu waliogopa hata kupitia ile njia kwa sababu angesababisha madhara yoyote. Alifungwa kwa nyororo, lakini alikata zile nyororo, alijikatakata kwa mawe. Lakini kwa nguvu za Yesu, wale pepo walimtoka huyo mtu na wakaelekezwa kwa nguruwe. Kwa wengine nguruwe ni za dhamani kuliko hiyo roho ya huyo mtu ambayo iliweza kuokolewa. Na ndio hata tulisikia kwamba walimwambia Yesu apate kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu walikerwa na huo uchumi Nguruwe ambao walitokomea kule baharini. Hawakutazama huu moyo ambao wa dhamana, hauwezi ukanunua roho ya mtu, hauwezi. Because the moment you are out of the face of this world, there is no replacement, ambapo utaweza ukasema kwamba kuna George mwingine ambaye atatokea katika hii dunia. Hakuna. Ukienda umeenda. Pengine hata hili mke wa Simoni aliposhuhudia yale mambo ambayo yametendeka katika nyumba yao, hilo likampa msukumo hata kumdhamini Yesu zaidi maishani mwake. Ndugu zangu, mara nyingi tunafika hapa tunakuja kuabudu, tunaongea na Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Swali.